Karibu katika darasa la kujifunza na kukumbushana maswali mbalimbali yanayohusiana na uchumi na fedha. Na leo tutaangalia moja ya kanuni ya kwanza na kanuni ya msingi katika kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Mimi binafsi huwa naita kanuni mama ambayo inasimama kama nguzo ya mustakabali wa maisha ya mtu binafsi. Si kanuni ngeni sana, inawezekana umeshawahi kuisikia hapo kabla, lakini haukuichukulia hatua yoyote. Au inawezekana uliichukulia hatua lakini haukuwa na mwendelezo katika kuitekeleza. Ni kanuni ambayo imetajwa na kupendekezwa katika vitabu mbalimbali. Unaipata kanuni hii katika kitabu cha The Richest Man in Babylon. Mwandishi anaelezea kanuni 7 za msingi wa fedha. Yenyewe inasimama kama kanuni namba 1. Lakini pia unaipata kanuni hii katika kitabu cha Rich Dad Poor Dad. Vile vile kwenye vitabu maarufu vya Joel Nanauka, kitabu cha Timiza Malengo Yako, kitabu cha Money Formula, unaipata kanuni hii. Pia katika kitabu cha The Principle of Success cha Jack Canfield anaielezea kanuni hii. Kwenye moja ya makala ya gazeti la The Forbes, makala inayohusu hatua za kujenga msingi wa mafanikio ya kifedha, unaipata kanuni hii. Na nikukumbushe tu jambo moja kwamba ukiona kitu kimoja kinazungumzwa na kurudiwa mara kwa mara na wataalamu wengi wa masuala ya fedha, basi jua kwamba jambo hilo limethibitika na linafanya kazi katika kiwango kikubwa sana. Ni kanuni rahisi sana, lakini ina maajabu makubwa sana pale ambapo mtu anadhamiria kuifuata kwa dhati. Na kiukweli ni kwamba haijawahi na haiwezi kumsaliti mtu ambaye ni mwaminifu katika kuitekeleza kanuni hii. Kanuni inasema pay yourself first, jilipe kwanza wewe mwenyewe. Sasa nini maana ya kujilipa kwanza mwenyewe? Kujilipa kwanza mwenyewe maana yake ni kwamba ni uwezo wa kutenga pembeni kwanza kiasi fulani cha pesa kutoka kwenye mapato yako kwa ajili ya matumizi yako ya siku zijazo. Kwa maneno mengine ni kwamba kabla ya kufanya matumizi mengine yoyote, kabla ya kulipa kodi, kabla ya kulipa ada ya shule ya watoto, kabla ya kununua nguo za watoto, kabla ya kulipia bili ya maji na bili ya umeme na bili ya ving'amuzi, unaweka pembeni kwanza kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya malengo yako ya baadaye. Sasa ukweli ni kwamba tunatofautiana kwenye mitazamo kuhusiana na pesa. Kuna watu wanaamini kwamba akiba ni kile kinachobaki baada ya matumizi. Sasa hii si kweli na ni moja kati ya kanuni ya kimaskini sana. Na kama unataka kuwa mmoja wa watu tegemezi, basi endelea kutumia kanuni hii. Yaani baada ya matumizi yako mengine yote unaweka akiba. Kanuni ya kimafanikio inasema kwamba unaweka akiba kwanza ndio unaendelea kufanya matumizi yako mengine. Yaani kwa lugha rahisi zaidi ni kwamba akiba ndio tumizi lako namba 1 pindi unapopata pesa. Ukisoma kitabu cha Rich Dad Poor Dad, ile chapter ya 3, ile mwandishi anazungumzia kuhusu masuala ya mind your business and not other people business. Yani jali ama fanya mambo yako mwenyewe na sio mambo ya watu wengine. Na mpaka mwandishi anasema hivi, maana yake ni kwamba aligundua kuwa watu wengi wanajali kuhusu maisha ya watu wengine, wako busy sana na maisha ya watu wengine kuliko kuwa busy na maisha yao wenyewe. Kwa nini anazungumza hivi? Kwa sababu unakuta mtu anapata pesa, badala ya kuweka akiba kwanza, anaanza kuitumia pesa hiyo kwenye mambo mengine. Baadaye ikitokea imebaki ndio anaanza kuweka akiba. Hii maana yake ni kwamba unajali zaidi mambo ya watu wengine, unajali zaidi kuhusu baba mwenye nyumba wako, unajali zaidi kuhusu mwalimu anayemfundisha mwanao shuleni, unajali zaidi kuhusu watu wengine kuliko kujali maisha yako mwenyewe. Kwa hiyo kanuni hii inasema kabla ya kufanya matumizi ya aina yoyote ile, unatenga kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya malengo yako ya baadaye, kwa ajili ya kufanyia mambo yako ya baadaye, kwa ajili ya dharura ambazo zinaweza zikajitokeza hapo baadaye. Na kitaalamu kwa kuanzia, wanashauri kwamba angalau tenga 10% ya kile ambacho unakipata. Japo kuna watu wanaweza kaweka zaidi hapo, lakini kwa kuanzia angalau inashauriwa uweke 10% ya mapato ambayo umeyapata. Na ukweli ni kwamba kuweka akiba ni tabia. Wataalamu wa masuala ya tabia wanasema kwamba inachukua siku 90 kutengeneza tabia mpya ama kuacha tabia uliokuwa nayo. Kwa hiyo hata kuweka akiba na yenyewe ni tabia ambayo unaweza ukaijenga kidogo kidogo. Unaanza kuweka akiba kila siku, kila wiki, kila mwezi. Baada ya muda fulani unakuwa tayari umeshajijengea mazoea. Kwa hiyo zoezi hili la kuweka akiba linakuwa si jambo geni kwako, si jambo la kushangaza sana kwako, inakuwa ni sehemu tu ya maisha yako, na baadaye utajikuta kwamba umeshajijengea msingi mzuri wa kuanzia kuelekea kule katika mafanikio yako makubwa. Leo tuishie hapa, tukutane wakati mwingine.